Popote ulipo, natumai siku yako imekwendea vyema kabisa. Mtazamaji wetu mpendwa, hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Septemba mwaka 2018. Moja kwa moja mtazamaji, tupate vidokezo kabla ya kukuarifu na taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo.
Government should do something about considering reducing the taxes on the fuel.
Many of low-income earners are burdened with the inflation rate.
Wanaotumia mafuta ya petroli wazidi kulalamikia ongezeko la bei. Mwanaharakati Okiya Omtatah akifika mahakamani kutaka bei mpya kuharamishwa. Rais Uhuru Kenyatta aungana na marais wenzake wa Afrika katika kongamano la mataifa nchini Uchina. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Sintana katika kaunti ya Baringo wajipata mashakani kutokana na mafuriko shuleni humo. Na katika Teknohama leo tunaangazia mfumo wa kuwasaidia wanafunzi ambao hawana wakati wa kutosha katika shughuli zao za utafiti. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu. Mwanaharakati Okiya Omtatah amewasilisha mahakamani kesi inayopinga serikali kutekeleza ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Omtatah anaitaka mahakama itoe agizo la kusitisha kwa muda wa utekelezaji wa ushuru huo hadi mwafaka uweze kupatikana. Kwingineko, wadau kwenye sekta ya uchukuzi wameshikilia kwamba iwapo serikali haitabadilisha ushuru huo mpya, basi Wakenya watalazimika kugharamikia zaidi. Mwanahabari Shadrack Mit bila shaka anatuandalia taarifa hiyo mtazamaji, na itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Wabunge wanazidi kuendeleza shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada wa fedha uliofanyiwa mageuzi ili kuhairisha utekelezaji wa sheria ya utozaji ushuru wa asilimia 16 na bidhaa za petroli. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui, Wakenya wataendelea kuathirika zaidi ikibainika kuwa mswada huo haukufika kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Utekelezaji wa ushuru kwa bidhaa za petroli uliosababisha bei ya mafuta kuongezeka kwa zaidi ya shilingi 10 kwa lita moja ya petroli kwa kiwango cha chini umekuwa donda ndugu kwa Wakenya wengi, ikibainika kuwa Wakenya watazidi kukabiliana na makali ya bei ya juu ya mafuta, ikizingatiwa kuwa mswada uliopitishwa na bunge kuhairisha utekelezaji wa ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli haujafika kwa Rais Uhuru Kenyatta.
The indication is that probably tomorrow, latest Wednesday, the bill should be at State House for assent by the president. We hope that immediately the president comes back, given the pressure that is building in the country, I'm sure he will see it fit to assent to it immediately.
Wabunge sasa wakimtaka spika wa bunge la taifa Justin Muturi kuitisha kikao cha dharura bungeni kujadili swala hilo.
We also have a Kamkunji tomorrow where 150 members of parliament have confirmed attendance so that we deliberate on this issue. We are at the moment on recess, but we have to see a way forward so that we give a solution to these problems that Kenyans are facing.
For the moment, it is important that we defer it for 2 years to help us stop this crisis that we are in. But as a parliament, I would guarantee you that we will my party will definitely bring amendments to the VAT Act to do away with that VAT on petroleum products completely.
Kiini cha kutoza ushuru bidhaa za petroli ikiwa hali ya kudhibiti na kugharamia madeni Kenya iliyonayo kwa nchi za kigeni.
We want the executive to tell the parliament what are these collaterals against which we took our external loan.
Kwa nini uongeze bei ya mafuta na tena rais anaenda China kuomba msaada ingine? Kama tunashindwa kulipa ile madeni tuko nayo.
The president needs to admit that we are facing a crisis as a country, because if we continue denying it to Kenyans that we don't have a crisis of money, we don't have a money crunch, we'll continue punishing Kenyans.
Why don't we tighten the nuts on revenue collection and pin down the vision that is Largely there to those who are paying taxes, and it is possible to bridge that gap of the 70 billion only, rather than just going to look for Mama Mboga, the border borders, because that will be taken away from the poor and giving to the rich, which is not really going to end this vicious cycle of chasing our tail.
Kwa sasa Wakenya watalazimika kustahimili zaidi makali ya gharama juu ya maisha hadi pale mswada huu utakapofika kwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo ataamua iwapo atautia saini ama atauregesha bungeni na mapendekezo mengine. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, chifu wa zamani aliyewezesha kunaswa kwa mshukiwa mkuu wa uhalifu na visa vya mauaji katika eneo la Mlima Elgon, Timothy Kiptanui Kitai maarufu Cheparkacha, yuko kwenye njia panda kuhusu zawadi ya shilingi milioni 1 ambayo iliahidiwa na serikali kwa mtu yoyote ambaye angetoa habari ambazo zingewezesha kukamatwa kwa mshukiwa huyo. Wakazi ambao walioshuhudia Cheparkacha akimkamata chifu huyo wa zamani na kisha kuwasilisha katika kituo cha polisi cha, wanasema kwamba huenda kuna njama ya baadhi ya maafisa serikalini kutaka kumnyima chifu huyo zawadi ambayo anastahili kupokea baada ya kuisaidia serikali kumnasa mhalifu. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Ni aliyekuwa chifu eneo la Kiplombe mjini Eldoret Samuel Kosgei akikumbuka tarehe 14 mwezi Machi mwaka huu eneo la Maili 9 ambapo alikutana ana kwa ana na Timothy Kiptanui Kitai au kwa jina jingine Cheparkach aliyekuwa akisakwa kwa udi na uvumba na idara ya upelelezi ya DCI baada ya kudaiwa kuwaua mamia ya watu katika eneo la Mlima Elgon. Tuliandamana na mzee huyu ambaye alikuwa wa kwanza kukumbana na mshukiwa huyo. Anasema alimwona mtu aliyefanana na Cheparkach baada ya picha zake kuchapishwa kwenye magazeti.
Nikamwambia ndio hiyo mtu bwana mwizi. Kaenda hivi tukashika pale na huyu watu vijana akakuwa wengi hapa tukasikia pale.
Ambia serikali awachane mambo ya corruption. Kama wanataka vizuri wakuje mpaka pale tulikoshikia jamaa. Na watu wengi hata watoto wadogo kwa shule wanajua. Ile pesa ilikuwa imetangazwa, hiyo pesa ikuje. Kana kama mtu amekula ajipange. Hiyo pesa hatutaki maneno mingi. Hiyo pesa hatukujia, hiyo ni pesa yetu tulishika. Na hiyo jamaa kama anganiua, kama angekuwa na pistol angeua sisi na Kosgei.
Pengine kitu ambayo imenipatia pressure mimi, wakaaji wa hapa wanaona ni kama pengine hiyo milioni 1 tuliposhika huyo jamaa ni kama nimepatiwa. Ndio maana nimesema asante KTN, ndio muweze kuweka kwa mwanga kila kitu, isionekane ni kana kwamba kama kuna pengine kuna kitu nimepatiwa.
Licha ya polisi kuthibitisha kuwa aliyenaswa alikuwa Cheparkach na zawadi ya shilingi milioni 1 iliyoahidiwa kwa yeyote ambaye angetoa habari za kuwezesha kukamatwa kwake, wakazi hapa wanaona chenga chenga nyingi.
Kuuliza tu, kusikia kuuliza tu anasema ngoja ngoja. Naona serikali si mzuri.
Na corruption hii ni corruption kubwa hii. Si ati leo wanang'ang'ana naye Nairobi. Hiyo pesa ikuje, hiyo milioni ya watu si mtu mmoja, ni wengi tulishika. So mimi nasema hiyo pesa ikuje, ikuje ile watu tulishika. Hata sisi hatuwezi kula peke yetu, tutapea hiyo mama na watoto kidogo kidogo kidogo. Sisi tulihatarisha maisha yetu.
Kila mtu hapa alishiriki. Hata mwenye alipiga nduru alinisaidia.
Watu hawa wanaoishi kama maskwota katika eneo hili wanahisi ni ahadi tasa tu. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Kongamano la sita kati ya mataifa kama vile Uchina na bara la Afrika limeanza leo jijini Beijing kule Uchina. Viongozi ambao waliozungumza wakiwemo marais wa Afrika kwenye ufunguzi huo walisisitiza umuhimu wa uhusiano wa karibu kati ya Uchina na mataifa ya Afrika. Mwanahabari Murimi Mwangi anaripoti kutoka jijini Beijing kule Uchina.
Kongamano la sita likileta pamoja Uchina na bara Afrika, ajenda kuu mwaka huu ikiwa kuboresha ushirikiano wa kidiplomasia na kibiashara ili kufanikisha uhusiano unaomnufaisha kila mhusika. Miongoni mwa wanaohudhuria ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Da vida da população local.
I will put more emphasis on the environment and the resources. This way, more favorable conditions will be fostered for long-term and sustainable development.
Kufikia mwaka huu, Uchina imewekeza bilioni 170 dola za Marekani barani Afrika, mara 17 zaidi ikilinganishwa na uwekezaji wa dola bilioni 10 za Marekani miaka 15 iliyopita. Hata hivyo, mkondo huu wa kibiashara unaonekana kudunisha bara Afrika ambalo limewekeza Uchina jumla ya bilioni 10 pekee.
A renewed relationship, but a very different kind of relationship that is focused on a win-win situation on trade and investment. And I think it's important that Africa seizes the opportunity and doesn't lose this opportunity like it lost before.
Nchini Kenya, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Nairobi mpaka Naivasha kwa gharama ya shilingi bilioni 150 umeanza. Serikali ya Kenya inatarajia kupata mkopo zaidi wa shilingi bilioni 350 kukamilisha sehemu ya mwisho ya reli kutoka Naivasha hadi Kisumu. Licha ya malalamiko ya Wakenya kuhusu ongezeko la deni la kitaifa kufuatia mikopo ya nje, ziara ya Kenyatta inajiri siku chache tu baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May katika ikulu, siku chache tu baada ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Rais wa Marekani Donald Trump. Uchina, ambayo ni mojawapo ya mataifa yenye uwezo mkubwa ulimwenguni kiuchumi, inajaribu kupanua mbawa zake na kuteka mahusiano na nchi za Afrika, japo linalotia wasiwasi mataifa ya magharibi kama vile Marekani na Uingereza. Ingawa ahadi ya bilioni 60 dola za Marekani itaonekana kama nafuu kwa mataifa mengi ya Afrika yanayozidi kung'ang'ana na bajeti hafifu, huenda kukawa na umuhimu wa kubadilisha kanuni ili kufungua soko la Uchina zaidi kwa mataifa ya Afrika. Mrimi Mwangi, KTN News, kutoka mjini Beijing nchini China.
Unatazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, pata kamusi ya leo alafu matangazo ya biashara kiasi. Nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi tulizonazo. Endelea kuwa nasi. Kamusi ya leo inaangazia neno zirai. Neno hili humaanisha ile hali ya kupoteza fahamu, inaweza kuwa zimia. Mfano katika sentensi, mwanariadha alizirai baada ya kukimbia kwa zaidi ya saa moja akiwa uwanjani.